Kikosi kwa jumla kiko vizuri kwa asilimia 99. Karibu wachezaji wote waliocheza juzi wametoka salama, except wachezaji wawili watatu ambao kumekuwa na taarifa ya kwamba wana hali ya kama homa, lakini bado wamepewa katika awamu nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na namna ambavyo tumejipanga kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mara mwisho tuliongea kwamba ukasema kwamba una mpango katika mechi zinazofuata mpate ushindi wa mabao kuanzia mabao 2 kwenda mbele, kwa maana ushindi mkubwa, kwa sababu timu inapata ushindi wa goli moja, lakini kwamba ulisema kwamba ni mdogo. Labda mipango iko vipi labda katika kuelekea?
Ni kurekebisha tu line ya ushambuliaji, kwa sababu sio kama nafasi hatuzipati, hatuzitengenezi. Tunazitengeneza nafasi nyingi, na kama tungekuwa na utulivu nadhani tungekuwa tunafunga magoli 5 hata 6 kwa kila mechi. Tuna bahati mbaya kwamba tunakosa utulivu katika eneo la kuscore. Wakati mwingine tunatumia poor technique, wakati mwingine tunakuwa tunapapara zaidi, lakini kwa ujumla ni kwamba tumefanyia mazoezi na naamini kwamba kama itapatikana nafasi nadhani watazitumia vizuri.
Sure.
Kurekebisha tu line ya ushambuliaji, kwa sababu sio kama nafasi hatuzipati, hatuzitengenezi. Tunazitengeneza nafasi nyingi, na kama tungekuwa na utulivu nadhani tungekuwa tunafunga magoli 5 hata 6 kwa kila mechi. Tuna bahati mbaya kwamba tunakosa utulivu katika eneo la kuscore. Wakati mwingine tunatumia poor technique, wakati mwingine tunakuwa tunapapara zaidi, lakini kwa ujumla ni kwamba tumefanyia mazoezi na naamini kwamba kama itapatikana nafasi nadhani watazitumia vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.